Habari yako?
Salama, mzima kabisa.
Mzima. Tueleze tu maandalizi mnaenda kuvaana dhidi ya Dodoma Jiji hapo kesho.
Cha kwanza tunaomba Mwenyezi Mungu unatusaidia kutitisha mke leo wote mtu kwa salama. Unajua mechi tunaenda kuicheza na Dodoma Jiji sikuwa mechi rahisi tu, mechi ngumu. Unajua msimu ushawapiga mara mbili, tumewapiga kwenye ligi, tumewapiga kwenye cup, so mechi ya kesho itakuwa ngumu tu. So na sisi tumeziandaa cause tunajua mambo tutaona mbele huko.
Mmefanya maandalizi kwa namna gani hasa, pengine kwa asilimia ngapi ya kuvaa Dodoma Jiji, kwa sababu mchezo wa mwisho mliwafunga?
Unajua kesho mechi nyingine, ile mechi hizi zimepita, tumecheza nao tumewafunga, ishapita. Kesho it's a different ball work, so kwa hiyo wote mtu amefanyaje, amefanya mazoezi, so na leo tunafanya mazoezi ya mwisho, so tutaona mbele kuti tunafanya.
Kangwa, mambo vipi?
Poa, fresh kabisa.
Shwari. Kangwa anajua sana Kiswahili. Kwenye watu ambao wanajua Kiswahili Tanzania ni Bruce Kangwa. Ndani ya kipindi kifupi, miezi mingapi Kangwa?
Sita sasa naenda WhatsApp.
Miezi 6 tu Kiswahili.
Amemaster vizuri.
Amemaster lugha ya taifa, lugha ya Afrika. Very very soon tutaanza kusahau kuhusu Kiingereza.
Ataanza kusahau kuhusu Kiingereza. Sawa, Kangwa, mimi nikushukuru. Ngoja tuendelee na kaimu afisa habari.
Asante.
Safari njema bwana.